Kulingana na neno lilivyo, wala tumelizoea kama hadithi. Kuna vitu vingine mimi vinatokea kwa watu wanabaki kunishangaa. Naweza nikampa mtu neno, nikamwambia likamate, hili ni neno la Mungu, umelikamata. Alafu nguvu za giza zikaanza kuinuka ndani yake. Sisemi naye, ila namkabidhi tu. Namkabidhi tu kwamba chukua hili neno, ni la kwako. Mahali pengine tulikuwa tunajifunza kulila gombo la chuo. Nikamwambia mtu leta kitu chochote tu wewe ambacho tunatumia sasa sana sisi watumishi wa Mungu. Leta kitu chochote. Lakini nikamwambia njoni na pipi hizi mnazomumunya hizi pipi kijiti. Nikamwambia usifungue wala usinipe ile. Lakini neno la Mungu linajiandika katika kile kitu kilacho. Biblia inasema hivyo. So unashangaa mtu akichukua hatua akaimumunya ile pipi, mapepo yanalipuka, nguvu za giza zinainuka ndani yake. Sasa unaanza kusema huyu jamaa inawezekana huu ni uchawi huu, haya ni mazingawemba haya. Hapana. Kulingana na jinsi ambavyo nimekuwa nikikufundisha, basi kama ulikuwa pamoja na mimi, siko mbali sana na kipengele cha jana tulichokuwa tunajifunza, ila nataka nikuthibitishie kitu hiki. Mtu yoyote anapofunuliwa kuingia kwenye maombi ya toba, neema ya Mungu ikishashikamana na huyo mtu. Nilikwambia jana kwamba tulirudi kwenye pointi yetu ya tano inayosema maombi ya toba ndio maombi pekee yanayoachilia ndani ya mtu ustahimilivu. Tukatoka kwenye ustahimilivu tukaingia kwenye nguvu. Na mahali tulipokuwa jana nilikuwa nazungumza habari ya kuiangalia hiyo nguvu kwa sura nyingine tofauti. Niwaambia hii nguvu imegawanyika katika maeneo mangapi kama unakumbuka jana? Mimi nikaigawanya katika maeneo mangapi? Matatu. Nikasema neno nguvu kwa maana ya power, nikazungumza habari ya neno nguvu kama strength, nikazungumza neno nguvu kama courage. Nikasema hivi, kwa Kiswahili tunaliona neno moja tu, nguvu. Lakini unapoingia kwenye lugha za wenzetu unakutana na nguvu kama power, unakutana na nguvu kama strength, unakutana na nguvu kama nini? Kama courage. Nikakwambia vitu vyote hivi vimeambatanishwa kwenye maombi ya toba. Huwezi kukipata hicho kitu. Mimi nakuhakikishia ukweli, nimeishi kwenye hayo maombi ya toba, nimeishi huko. Kwa hiyo ninachofundisha nina hakika nacho. Amen. Unakuta kila mtu anayeingia kwenye haya maombi kuna aina ya nguvu inayomilikishwa juu yake, japo huyu mtu hawezi kuiona hiyo nguvu. Na inapokuja hii nguvu imegawanyika mara katika huo mtazamo, katika mitazamo hiyo mitatu niliyokuambia, power, strength and courage. Nimejaribu nikakupa mfano wa watu wanne wenye ukoma ambao kibibilia, Biblia ikishaanza kuzungumza habari ya wenye ukoma ni watu ambao ni najisi wasiostahili. Nikakwambia kwamba Mungu kwenye maombi ya toba haangalii ni nani anayefanya naye kazi, ila anachoachilia ni neema, ni roho ya neema na kufanya nini? Na kuomba. Ila nikakwambia pale mwanzoni wale waliokuja tukajifunza, nikakwambia mara nyingi inapoachiliwa inawachanganya watu. Huyu baba ni kweli ameingiziwa hiyo roho ya neema na toba, akakimbilia klabuni, akakimbilia klabu kwenda kunywa, lakini ndani yake ana huzuni, anatafuta kwenda kuiondoa ile huzuni kwa njia ya kunywa. Lakini Roho wa Mungu aliachilia msukumo ndani yake wa kuomba kutokana na yale anayoyaona ndani ya malango ya familia yake na yale anayoyaona akikutana nayo huko mtaani.
Kwa anabaki kwenye ulevi akijadili yale aliyoyaona. Ana uchungu nayo, lakini ajui kwamba ule uchungu sio wa kwake. Kuna nguvu iliyoachilia msukumo wa ule uchungu ulioko ndani yake. Ila nikasema hivi, wenye utayari wa kuipokea hiyo roho ya neema na kuomba ni kina nani? Kama mlikuwepo pale mwanzo. Basi hii roho ya kuzuia watu wakielewa tunachojifunza lazima tuipige mawe. Tufanye kama wenzetu wanapokwenda kule Maka, tuikusanye mawe, tuitwange kisawasawa. Nilisema hii roho inapoachiliwa, wenye kuinasa kwa haraka ni kina nani? Wakina mama ndio wanaoipokea kwa haraka mno, na inawaingiza kwenye kutenda. Hata kama itakuwa ni nje ya ule utoshelevu Mungu anaoutaka, lakini itakuwa tayari imewavaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukaanza kujadili kipengele kwa kipengele. Nikakuletea habari ya wenye ukoma wanne jana. Tukaangalia wale wenye ukoma wanne ni nini? Ni power, ni strength au ni courage? Waliokuwepo jana. Tukasemaje kwa pamoja? Tukasema ile haikuwa nini? Haikuwa power. Sawa jamani? Ilikuwa ni nini mtumishi? Ilikuwa walitiwa nguvu, ina maana walitiwa moyo. Ina maana walishawishiwa kuchukua hatua. Amen. Ile tukasema kwamba ile ilikuwa ni courage kutoka kwa Mungu mwenyewe. Haleluya. Power inaonekana wapi? Power haionekani kwao. Punga mkono. Wao wanakwenda ni kama vile wanakwenda kujisalimisha kwa maadui, kwamba wakiamua kutuua shauri yao, lakini wacha tufike. Wakati wanachukua hatua, power ilienda kufanya kazi kwenye kambi ya Waashami, ilienda kufanya kazi kwenye kambi ya maadui. Usishangae mtu uliokuwa unamwogopa kwa kiwango ambacho hata kuzungumza naye hutaki kuzungumza naye kwa jinsi ambavyo unamhofu, ghafla ukatiwa nguvu. Alafu unapotiwa nguvu, ile nguvu inakuinua kutoka hapo ulipo, alafu power inapeleka utiisho kwa yule unayemwendea. Unakuta amekuwa mdogo kuliko Piriton. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo, na ndicho kitu ambacho nataka nikuambukize leo. Neno la Mungu linapotumwa, linatumwa likiwa limebeba vitu vyote vitatu. Leo ndo nataka kuzungumzia hapo. Likiwa linapotumwa mahali popote pale, linatumwa lenyewe likiwa linajitegemea, limebeba vitu vyote vitatu. Limebeba power, limebeba strength, limebeba courage. Ndio kawaida. Kwa hiyo kile ambacho ukiwezi, kile ambacho unakiona kwamba unakishindwa, sawa sawa, hakuna badiliko linaloletwa katika mwili kwa kiwango cha kuona kwamba unaweza kufanya kile kitu. Lakini katika ulimwengu wa roho tayari neno linapokuja kwako limebeba hivyo vitu vyote vitatu kwa wakati mmoja. Power ina kazi yake. Power ni maalum kwa ajili ya kwenda kumnyamazisha yule unayepambana naye. Courage ni maalum kwa ajili ya kuachilia msukumo ndani yako kukiendea kile ambacho ni chenye nguvu kuliko wewe. Kwa hiyo Daudi hakuwa na power, alikuwa na courage. Kilichokuwa kimebeba power ni katika yale mawe matano. Yesu wangu. Alo? Unanisikiliza?
Daudi kama Daudi ni mtu wa kawaida kabisa, ni katoto, ni kakijana kalikotoka machungani, anaokota mawe matano, bado ni yule yule Daudi, lakini ndani yake ana msukumo wa kwenda kupambana na Goliath. Msukumo uko ndani yake. Courage imemfanya muone Goliath ni wa kawaida tu, mnamwogopeje huyu mtu wa kawaida? Lakini silaha za kupambana na Goliath alipopewa na Sauli aliziacha, zilikuwa zina uwezo. Lakini cheki lile jiwe alipolirusha, jiwe ndilo lilikuwa linatafuta mahali pa kwenda. Limebeba nini? Limebeba power. Sasa nisikilize basi wewe ulioko hapa, unapo yaishi haya maombi ya toba, kuna kitu ambacho kinajitokeza juu yako ukioni katika ulimwengu wa damu na nyama, lakini kinakutafuta wewe. Kinapoingia ndani yako sasa ndipo tunakutana na hili neno la Waebrania 12:27 mpaka 29. Kinaingia ndani yako, kinaanza kupambana na vitu vilivyoko ndani yako, vilivyo kinyume na matakwa ya Mungu. Uliumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Sasa kuna badiliko lililotokea likakufanya kwamba ukawa mwanadamu wa kawaida, mwanadamu ambao umeanguka katika uasi, mwanadamu ambaye viungo vyako vyote vimeambatanishwa na nguvu ya dhambi kutokana na asili ya anguko lilipotokea la Adamu na nani na Eva. Sasa ile nguvu unatembea nayo ya kumtenda Mungu dhambi, ile nguvu unaishi nayo ya kukufanya umtende Mungu dhambi iko ndani yako. Upendi kutenda dhambi, lakini kile ulichokibeba kinakushurutisha kufanya dhambi. Sasa ili neno linapokuja, ili neno mara moja la dhihirisho. Hebu sasa tungekuwa pale tumeweka pale ndio tungeweza kulisoma vizuri. Hebu tulitazame ili neno. Masikio yako yanasikia kweli? Hebu usiwe mgeni basi, tunaenda kuomba jamani. Waebrania angalia, anasema lakini neno lile mara moja tena ladhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa. Haviko nje, viko ndani yangu, vinaishi ndani yangu, vinanikosesha, vinaninyima kutembea katika neema ya Mungu anavyotaka. Sasa neno linapokuja, linakuja cha kwanza limekutia strength au limekucourage. Kwa hiyo hiki kinachofanya kazi ndani yako si courage tena, hiki kinachofanya kazi ndani yako sio strength tena, bali ni power. Sasa ina kazi gani? Ina kazi ya kuhakikisha kwamba vile ambavyo havikukusudiwa na Mungu vikapata nafasi ya kuingia ndani yako, kinatoka kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine. Alafu pale mwisho akatoa sababu kwa nini hii nguvu inaweza ikaachilia kuondoa hiyo nguvu tunayozungumza sasa, naita kwa maana Mungu wetu ni moto ulao. Nisikilize basi, nitazame tu wewe, nikodolee macho, itakusaidia, au nizungumze na mchungaji. Sikiliza, nikikamata stiki ya hii ya welding na mashine ya welding nikiweka hapa, hakuna kitu inafanya. Lakini cheki, ikisha gusana na chuma, nini kinachotokea? Kuna moto unaotokea pale usiokuwa kawaida. Ule moto ndio naita power. Kwamba kwa kawaida tunakuona we ni mtu wa kawaida kabisa, jinsi ulivyo hapa katika damu na nyama, Gadiel, we ni mtu wa kawaida kabisa. Lakini tukikwambia kwamba muinulie mtu, mwekee mikono, huyu mtu anaanza kusema naungua, naungua, naungua. Huo moto umetoka wapi? Kinachomuunguza sio Gadiel anayemuunguza, kinachokuunguza sio mimi mtumishi ninayekuunguza, bali kuna power iliyoko ndani. Sasa imepewa kazi ya kuhakikisha kwamba inashindana. Sasa hujaomba kwa maombi ya namna hiyo, kuna nguvu inatakiwa ishindane na vile ambavyo vilipata nafasi ya kukamata makao, nasema hivi, vikabahatika kuweka mpaka makao ndani yako. So ukisikia mtu anabeua, ni ile nguvu inaanza kutafuta kutenda kazi ndani ya huyu mtu. Amen, amen, amen. Ukiona unatapika, Ni ile nguvu inatenda kazi ndani ya huyu mtu. Wapendwa watu wa Mungu wa Mbezi Luis, kuna vitu vingi sana hujui kwamba viko ndani yako na Mungu hataki vikae ndani yako. Mungu hataki uwe na hisia mbaya juu ya mtu uliye naye karibu. Mungu hataki umfikirie mabaya mtu uliye naye karibu hata saa moja. Hataki. Hataki. Sasa kule kumfikiria mwenzako vibaya ni kitu ambacho umekibeba katika ulimwengu wa roho, kiko ndani yako. Sasa neno linapoachiliwa, hapa nizungumze kistaarabu, neno linapoachiliwa, kubali kwamba vile ambavyo ni pando la adui vinavyokufanya uwe na mashaka na ndugu yako, viwe na wasiwasi na hofu juu ya jirani yako, hamwezi kuomba pamoja, hamwezi kuzungumza neno la Mungu kwa pamoja, hamwezi kukaa mkatafakari kwa pamoja, basi kuna nguvu ambayo imesimama na wewe katika ulimwengu wa roho iliyowatenga ninyi. Kwa hiyo nguvu hii ukiruhusu, ina tabia ya kuyang'oa. Hata na mimi huko nyuma nilikuwa na tabia ya kumhisi tu mtu ni mchawi, huyu ni mchawi, huyu ni mchawi. Lakini hiyo tabia ilikufa kwa sababu hakuna uchawi katika Israeli. Hayupo wa kuniloga, hayupo wa kunifanya chochote kile. Lakini nataka nikwambie hivi, kuna watu ambao wana Yesu ndani yao lakini anaogopa mchawi. Kuna watu ambao tayari wana Yesu ndani yao lakini wanawahisi wenzao kwamba ni wachawi. Usihukumu, usije na wewe ukahukumiwa. Huwezi kupata breakthrough. Huwezi kuziona mbingu. Huwezi. Huwezi. Wakati Mungu ananifundisha haya mafundisho, alihakikisha kwamba ananipitisha sehemu nyingi sana za mateso ambazo sikuzipenda. Kwa mimi ni muathirika. Mimi ni muathirika. Kwa hiyo ni baada ya kupita kule nikamwambia, kwa nini Mungu amenipitisha kote huko? Akamwambia ni ili uwe msaada kwa wengine ambao wamepita katika njia hii. Bila kuathirika huwezi kumsaidia mtu aliyeathirika. Ni sawasawa na mimi nibebe mkoba wa watu wenye HIV wakati mimi sina HIV. Nibebe pesa za msaada wa kuwasaidia wenye HIV wakati mimi sina HIV. Nitaenda kujenga nyumba badala ya kuwasaidia wale wenye HIV. Kwa sababu gani? Sina uchungu na ule uathirika anaotembea na ule mtu. Mnanijua wapendwa, mnanifahamu? Hebu niulize swali wakati tunaenda kuomba. Ni kitu gani kinachokufanya kuanzia wiki hii una simanzi, una huzuni, kama vile hatuelewani, kama vile sikusogezi? Mambo ni mengi. Cha kwanza nilichogundua nikiseme, watu walio wengi sana wamefikia hatua ya kujitenga na kujiona ni watakatifu wakati hawana utakatifu. Kwa wanaishi kwenye kujihesabia kwamba ni wenye haki. Wanaingia tu. Nilikuwa nazungumza na baba mahali fulani, nikamwambia unakuta mtu anaingia tu huku huku madhabahuni, unaingia ovyo ovyo tu huku. Hujui madhabahu maana yake ni nini, imebeba kitu gani. Una chuki na mtu, unakimbilia kuomba madhabahuni. Una hasara. Una hasara. Upendi mtoto wa jirani yako, unakimbilia madhabahuni. Unajitesa, unajitaabisha bure. Hata ukiitaka hii nguvu kwa namna gani, haiwezi kukujilia juu yako mpaka utambue kwamba hii ni kitu ambacho kiko ndani yangu, nataka kinitoke leo, nataka kiniachie leo. Utaona ile nguvu ikianza kukuingia na kuanza kufanya kazi ndani yako. Wapendwa, tuko kwenye haya maombi na tuna safari ndefu. Mungu ni pendo. Hey, Mungu ni nini? Mungu ni pendo. Kama ni pendo, hakuliachilia kwa watu wa mataifa, Ameliachilia kwetu sisi. Kwa hiyo ile pendo la Mungu lipate kuonekana, halitaonekana sokoni, halitaonekana kwa waganga wa kienyeji, linapaswa lionekane kanisani. Na ndio maana huwa nawaambia watu hivi, kanisani hapapaswi pawepo mtu ambaye anaonekana ni tajiri, wala mtu wa kati, wala mtu maskini. Tukishaingia kanisani wote ni sawa, wote ni sawa. Aliyelalia kirago ni sawa na mtu ambaye amelalia kitanda cha 6 kwa 6. Mwenye hii simu ambayo mnaita sijui simu gani 20,000 ni sawa sawa na huyo ambaye anatembea kama na ya kwangu hii mnaiteje ya milioni kama 3 hivi. Lakini zote ni simu. Hakuna ubaguzi. Hakuna kubaguana. Hakuna kuangalia huyu ametoa kingi na huyu ametoa kidogo. Kwa maana wote hatukumtolea mwingine, tumemtolea Baba ambaye Mungu ni nani? Kwa sauti nisikie. Mungu ni pendo. Mungu ni pendo. Kwa sauti, Mungu ni pendo. Mungu ni pendo. Tunaenda kuomba. Tunaenda kuomba. Sijavutwa kabisa kuombea hapa mpaka sasa hivi. Lakini nipende kuambia hivi, nashirikishwa mengi mpaka mengine yananitisha. Nini? Kuna kitu Mungu anachotaka kifanyike. Tukishafika mahali pa kuanza kuiombea madhabahu, ni lazima kuna vitu ambavyo tutakuwa tumesikia ndani yetu vikitoka, vimetoka, vimetoka, vimetoka. Chuki imetoka, hasira imetoka, wivu umetoka. Aliyekutangulia kupata umuonee wivu, kwa maana na wewe kesho kutwa yako iko hapo mbele, utapata tu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikasema leo siku ya tatu tunasimama kwenda kuomba. Tunaombaje? Tunataka tung'ang'ane sana sana na toba namba 2. Kwa nini nataka sana tung'ang'ane na toba ya pili? Toba namba 2. Wale wageni tu ndio watakuwa hawakumbuki. Lakini toba ya pili, ile ya kwanza nilikwambia kwamba ni toba ya mambo ambayo yameendelea kufanyika, yalifanyika huko nyumbani tunakotoka tusiyajua. Watu wamefunuliwa mambo mengi sana, kama na sisi na mwenzangu ambavyo tumeendelea kufunuliwa mambo mengi sana ya mahali hapa. Mengi tu. Tukikuandikia tunaweza tukakujazia kurasa kama 10. Mambo ya hapa tu, sio ya kwetu nyumbani. Bado na mimi nataka hata ya kwangu kule nyumbani ninakotoka, maisha yangu kwa ujumla wake nataka Mungu ayafunue, nijue niko mahali gani. Hivi kwa nini sijafikia kile kiwango cha kufanya mambo mazito ambayo Mungu uliniahidi? Kwa nini? Anaambia tu kuna kizuizi kinachokuzuia. Kuna kizuizi. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kwa tunasimama na hiyo toba. Ilikuwa inasemaje eti? Inahusu, naenda haraka kidogo, inahusu namba 1, matamko yaliyotamkwa juu ya nchi yakilenga familia zetu, yakilenga nyumba zetu. Nikikufundisha kidogo hapo itakusaidia labda. Matamko, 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 matamko. Sikiliza hii siri. Kama umeshaandika inua macho yako. Usikilize hii siri. Hakuna mtu ambaye anaishi nyuma yake hakuna tamko linalomfanya aishi. Hii kwishe. Hii inaweza kusema kwishi nei. Hayupo. Hayupo. Yaani tukiamua kukuweka katika mizania ya kiroho, mama ulioko hapa, baba ulioko hapa, ndugu yangu ulioko hapa, tukiamua tu kukuingiza kwenye mizania ya kiroho, nataka nikwambie hivi, kuna tamko ambalo linayaratibu maisha yako pasipo wewe kujua. Sasa kibibilia, nisikilize, matamko yanatoka kwenye kinywa cha nani? Cha Mungu. Wa kwanza ambaye ni mtoaji wa tamko ni Mungu. Kuna mambo mawili yanayoweza kumfanya Mungu atoe tamko. La kwanza, Jambo jema lolote alitendalo mtu, jambo lolote jema alifanyalo mtu, lina tabia ya kumgusa Mungu kwa kiwango cha Mungu kutoa tamko kwa ajili ya hilo jema ulilolifanya. Mungu wangu, basi nitafundisha tu leo. Hii inawezekana ulikuwa unafanya toba kwa kitu ambacho hujui. Safari yetu ni ngumu hapo, ni ngumu hapo. Kwa unaweza ukaishi maisha ya taabu, maisha ya huzuni, maisha ambayo kila jambo unalojitahidi kulifanya la kukufanikisha aliendi. Ukatafuta shetani, ukaondoka, ukatandikiwa mkeka uliomiminiwa mafuta, ukakanyaga, ukanywa mafuta mpaka lita 5 za mafuta ya anointing, yanaweza yakakusaidia ukatoa minyoo na uharibifu ulioko ndani ya tumbo, inaweza, lakini yasifanikiwe kubadilisha maisha yako, kwa sababu kilichoinua hali unayoipitia sio kitu kingine, ni tamko ambalo lilisimama na wewe katika ulimwengu wa roho. Okay, mtendaji sio wewe, ila yuko aliyefanya likatoka tamko. Kwa wewe ni miongoni mwao waliotoka kwenye familia ambayo ilifanya jambo likatoka tamko. Shida ni hii niliyogundua. Sinatizama mimi huwa napitia media sana. Mtumishi leo nafundisha watu waelewe ili kuomba kuwe kwepesi. Niruhusu. Kuna kitu nimekiona. Ukileta maandiko yenye baraka tu, hata nikitafuta Biblia mtu mmoja mmoja hapa nikaja kwako taratibu, tukifungua Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10 na umekuwa noted. Utabarikiwa utokapo, utabarikiwa uingiapo, litabarikiwa kapo lako la kukandia unga, uzao wa tumbo lako, imewekewa mstari. Ukija kuanzia 15 kuendelea, sasa sikiliza, mafundisho yote yanayohamasisha baraka watu wanayapenda, lakini kanuni za namna ya kupata baraka hawazitaki. Sasa huwa nawaambia kwa mfano, ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati 28 utakuta mstari uliobeba mambo yote ni ule mstari wa pili, wa kwanza na wa pili, basi hiyo mingine haina maana. Hiyo mingine ni ngonjera. Kasome pale utaona hiyo mingine yote ni ngonjera. Yaani ya kupasa uyazingatie haya yaliyoko kwenye mstari wa kwanza na wa pili, ili uyapata hayo mengine yote yaliyoko hapo chini. Ukiwaletea watu habari kama hii ninayozungumza, sioni hata mtu mmoja, shida nikakwambia kwamba inabidi niendelee, sioni hata mtu mmoja aliye na utayari wa kunisupport kwamba anaelewa, yuko pamoja na mimi, hakuna. Ni kama vile sasa niko peke yangu, nafundisha peke yangu, basi hata kilelelele hakuna, hata makofi hakuna, hata amen basi hakuna. Shida iko wapi? Ni kwamba walio wengi walikuwa wajui kwamba maisha yangu yanaweza yakawa yanaratibiwa na matamko yaliyotamkwa, moja na Mungu mwenyewe, pili na mtu. Kwa matamko yamepewa kibali cha kutamkwa na watu wawili tu, yaani naweza nikamuita Mungu na nani na mwanadamu. Shetani hayupo, shetani hayupo, huelewi. Sasa utagundua kwamba nikikukuta unamkemea shetani, Ulisema sifanikiwe. Hajawahi kusema ufanikiwe. Hajawahi. Umenitesa na magonjwa. Hajawahi kuachilia ugonjwa juu yako. Hajawahi. Shetani, umenifanya kuwa maskini. Na kueleza mimi kama mtumishi wa Mungu, hajawahi kunifanya mimi niwe maskini, na hata kaa hawezi kunifanya kuwa maskini. Hata kaa hawezi. Kwa hiyo maisha yapo kwa wawili tu. A life imewekwa, maisha baba mchungaji yamewekwa kwa wawili tu. Mungu ndiye amebeba maisha kwa ajili ya wanadamu. Wanadamu wakabeba maisha kutoka kwa Mungu. Full stop. Hayupo wa kukufanya ufe. Hata waganga wajipange kwa namna gani, hawapo wa kukufanya ufe. Hawapo. Sasa wazazi wangu, wadogo zangu, kaka zangu, hayupo mwanadamu anayeishi hapa duniani ambaye nyuma yake hakuna tamko lililoyabeba maisha yake. Kuonekana ninavyoonekana hivi, tamko la kwanza lilikuwa limebeba hukumu kwa ajili yangu. Tamko la pili limetoka kwenye kinywa cha Mungu. Amesema amenihurumia, amesema amenisamehe, amesema amefuta hukumu iliyokuwa imesimama nami katika ulimwengu wa roho. Kwa lile la kwanza limefutwa likasimamishwa hili la pili. Hili la pili ndilo linalonipa kiburi ya kusimama mbele yako. La kwanza lilikuwa limebeba mauti, laana na mauti. La pili limebeba uzima na baraka. Limetoka kwa nani? Limetoka kwa Mungu, alikutoka kwa mwanadamu. Limetoka kwa Mungu, alikutoka kwa shetani. Hivyo uratibu wa maisha yangu, kuona kustawi kwangu, magari ninayoyaendesha, nyumba ninayoyaishi, chochote ninachokifanya ni matokeo ya tamko lililoko nyuma yangu. Sasa kuna uwezekano kwamba liko tamko la Mungu limesimama na wewe katika ulimwengu wa roho, ambalo ulimwengu wa roho unalitumia kukufuatilia, kukunyong'onyesha, kukufanya uwe iwe hivyo ulivyo. Hebu sema tamko. Na tutayafuta mpaka tuone kwamba yamefutika. Tutayafuta, tutadili nayo mpaka tuone kwamba yametoka, yameisha. Tamko, tamko. Tamko la pili ni tamko ambalo limepewa, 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 limepewa litoke kwenye kinywa cha mwanadamu. Mungu analiheshimu tamko linalotoka kwenye kinywa chako. Kwenda zako useme amina. Nasema hivi, Mungu analiheshimu tamko linalotoka kwenye kinywa cha mwanadamu. Analiheshimu, analiheshimu. Kwa hiyo kuna watu ambao walipata neema ya kujitamkia baraka. Mungu akalibeba lile tamko la wewe kujitamkia baraka. Hatukuoni ukiomba maombi ya kufunga, lakini ndani ya kinywa chako linalotoka saa zote, mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa. Yeye Mungu sasa anatokea kuliheshimu lile neno linalotoka kwenye kinywa cha mwanadamu, kwa sababu zaidi ya Mungu aliachilia uratibu, aliachilia mamlaka, alikasimu. Mtu mmoja aliniambia kasimisha, kasimisha, ndio alikasimisha madaraka kamili kwa mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu kile atakachokitamka, kile atakachokisema, Mungu anakitazama kama mtu ambaye nilisha yakasimisha madaraka kamili juu yake. Sasa ulimwengu wa roho adui unajua hili kwamba kuna vitu vya kwako vinakwamishwa kwa maneno. Leo si uvumilie ufundishwe. Unakimbilia wapi? Takuomba kwenyewe hujui. Watu hawa Shetani yuko wapi hapo katikati? Punguzi huyu. Huwa namuita siku zote wewe ni mpuzi. Ndio maana Biblia ikasema mwongo, mwizi, lagai, muuaji. Wafungulie mtumishi, wafungulie Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 14. Waanzie ule wa 11. Watu wanaokwenda kulalamika kwa Mungu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Anaambia nilishakusaidia siku mingi, siku mingi. Wewe tulishamalizana na wewe siku mingi, usinifuate fate. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Urithi nilishakupa, usinifuate fate. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Kila kitu nilishaachilia kwako, usinifuate fate. Ndio maana akatuwekea agenda inayosema hivi, njoni tu kwangu kwa yale yasiyowezekana kwa wanadamu. Hayo ni ya kwangu mimi Mungu. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwangu mimi Mungu hayo yanawezekana. Sasa kujenga nyumba ni muujiza, unakuja kushuhudia. Sikuwa na nyumba, yani nilivyokuja tu hapa nabii ukanitabiria nimepata nyumba. Nyumba nao ni muujiza. Nauliza, nyumba nao ni muujiza? Yaani hili gari nalo liendesha mtume, ni wewe ulisema hili gari yani nalo ni muujiza. Hivyo vyote viko ndani ya uwezo wa mwanadamu. Akasemeje eti Kumbukumbu la Torati? Unajua tulikuwa tumalize topic tuombe, nikaona mbona kama kuna giza, watu wanaelewa kweli hivi vitu tunavyoomba, wanamaanisha, wametaka, hawajataka bado. Hawajataka bado. Kwa nini hawataki? Kuna vitu wasivyovijua. Kuna vitu ambavyo wanaviona ni vya kawaida. Mungu anataka akufanye kwanza kwenye maombi haya ujione wewe si mtu wa kawaida. Wewe si mtu wa kawaida. Usiwe kidowezi. Kwani wangapi walikuwa wanafikiri kwamba TB Joshua hatakufa? So walikuwa wanapanda ndege wanaenda. Sasa hivi wanapanda tena. Kwa maana waliokuwa wanamfuata ni TB Joshua, sio Mungu. Na hata yeye alikuwa anawaambia watu msije huku kwa sababu mnanifuata mimi. Ila mimi nilitamka neno. Unajua neno lilikuwa limempa hadhi ni lile neno la SCON. Synagogue nini inaitwa Church of All Nation. Ni tamko lile likampa watu wa mataifa yote. Hapa ngoja tu niwasumbueni leo. Hapa hawa watu hawajui. Hapa tulipo kuna neno, tamko, liko tamko hapa, limebeba hapa. Sio mlikuwa mnapita mahali gani mkajiita mlima wa matumaini. Sasa Mungu kazi yake ni hiyo ndio hiyo kukuencourage, kukupa tu tumaini, saa zote kukupa tumaini. Hivi wangapi wako pamoja na mimi leo? Wangapi wako pamoja na mimi leo? Kwa nini usisome
Kumbukumbu la Torati sura ya 30,
mstari wa 11 hadi wa 14?
nasoma katika jina la Bwana.
Eti
Kwa maana maagizo haya ni kuagizayo leo si mazito mno kwako,
Sikiliza sasa, huyu mtu anaomba, yuko kwenye pilika pilika za kuomba, amefunga anautafuta muujiza kwa Mungu, alafu Mungu anamjia badala ya kumjibu, ambaye sikiliza, kwa maana maagizo haya ni kuagizavyo leo,
maagizo si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni, hata useme ni nani atakayetupandia
wala si mbali, si mbinguni, hata useme nani atakayetupandia mbinguni atuletee, aje atuambie tusikie, tuyapate kuyafanya.
mbinguni atuletee, aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya, wala si ng'ambo ya pili
Wala anasema wala si ng'ambo ya pili ya bahari, hata useme ni nani atakayetuvukia bahari
ya bahari, hata useme ni nani atakayetuvukia bahari Akuletee, aje atuambie, tusikie, tupate kufanya.
Akuletee hiyo habari, atuambie, tusikie, Tupate kuyafanya.
Lakini neno li karibu nawe sana.
Lakini kwa sauti nisikie watu wanasoma wote. Lakini
Neno
liko kwenye kinywa cha Nkya.
Ndio.
Neno liko kwenye kinywa cha Palanjo. Neno liko Nigeria. Neno liko South Africa.
Hapana.
Liko wapi hilo neno?
Kinywa changu.
Liko wapi?
Kinywani mwangu.
Nasema liko wapi?
Kinywani mwangu.
Liko wapi?
Kinywani mwangu.
Alafu malizia na kinywa chako upate kufanya nini?
Upate kulifanya.
Utahangaika sana. Kumbe suluhisho la maisha yako alijabebwa na jirani yako. Suluhisho la maisha yako alijabebwa na hiyo project ambao umetembea nao mafaili chungu mbovu kwamba nina mradi wa mamilioni na mamilioni. No. Neno liko ndani. Neno liko ndani. Wapi? Kwenye moyo. Linatafuta utayari litoke kupitia kinywa chako, alafu liwe sawasawa na ulivyosema. Kwa maisha ya watu, niliwaambia watu fulani, nikamwambia hivi, hata kufa unaweza ukazuia usife. Daudi alisimama na hilo neno akasema, sitakufa bali nitaishi. Ni ili ni tamko linatoka kwenye kinywa cha nani? Kinywa cha Daudi. Mahali pengine akasema, wacha nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, najua siangamii, maana niko pamoja na wewe. Ninapita ndio, sijasimama. Nasema na mtu mmoja aseme amina. Ninapita sijasimama. Sasa hii ninaita unapopata neema ya kuomba maombi haya ya toba, ya mbali na kuambatanishwa na hivi vitu vitatu nilivyokutamkia, nilivyokuelezea, yanaambatanishwa na nguvu katika mamlaka katika neno. Tunaita nguvu ya kimamlaka katika neno. Nguvu ya kimamlaka katika neno. Nguvu ya kimamlaka katika neno. Nguvu ya kimamlaka. Nitaimba mpaka nisikie mtu mmoja akisema amina. Nguvu ya kimamlaka katika neno imewekezwa kwa nani? Haijawekezwa kwa shetani, limewekezwa kwako. Hiyo nguvu ya kimamlaka katika neno imewekezwa ndani ya mtu. Sasa kuna vita unavyovipitia vilivyokunyang'anya hiyo nguvu ya kimamlaka katika neno. Hofu ulionayo ni matokeo ya kupokonywa nguvu ya kimamlaka katika neno. Dharau unayokufanya udharauliwe ujione wewe ni mnyonge ni matokeo ya kunyang'anywa nguvu ya kimamlaka katika neno. Mtume Paulo anapoona kwamba kuna namna ya kupungukiwa katika nguvu ya kimamlaka katika neno, akaweka neno haraka la kusema kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo maana yake nitatamka neno alafu nitathubutu kufuatilia kile nilichokisema, sitarudi nyuma. Nimeshazungumza na Mungu kwamba mimi nimepona, naondoka. Neno ni moja tu, ninaondoka. Nimetiwa courage, nitamfuata Yesu mpaka mahali pale alipo. Kitu gani nitakachofanya? Sitataka aseme neno kwa ajili yangu. Yule mama aliyekuwa anatokwa na damu kwa muda wa miaka 12 ameshatengeneza neno, liko katika ulimwengu wa roho, sio kitu kingine kinachofuatiliwa. Kwa hiyo angeomba msaada kwa Yesu asingeupata, kwa maana tayari neno alilolitamka ni la kugusa upindo, asingepata. Hapa ndipo shetani ametufanya kama wajinga fulani. Mshike jirani yako mwambie, safari hii ujinga unaishia hapa. Hapa, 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 hapa. Naomba mpaka huo ujinga ufanye nini? Uishie hapa. Ndio maana ukimwambia mtu maombi ya toba hayampi majibu ya changamoto anazozipitia, anaweza kusema sasa nayaomba ya nini? Kama hayawezi kunipa majibu ya changamoto ninazozipitia, ya nini niombe? Baki.
Baki nyumbani. Lakini wale ambao wanatafuta kupewa maarifa ya namna ya kuzishinda changamoto zilizoko mbele yao, njoo kwenye haya maombi, utaona kitu kitakachotokea, utaona kitu kitakachozaliwa. Haleluya, haleluya. Wale tu walionielewa, wale tu walionielewa wanaweza wakapunga mkono wakasema nimekuelewa mtumishi. Kwa hiyo sisi natafuta kuhakikisha kwamba nabadilisha mtazamo, ninadumu katika kuliangalia kwa toba tamko ambalo linaweza likawa lilitoka kwenye kinywa cha Mungu, ambalo limekuwa sehemu ya kuyaathiri maisha yangu, maisha yangu yakawa hivi nilivyo. Inawezekana si mimi niliyetamkiwa lile tamko, lakini kule kwenye nyumba ninakotoka wamelibeba tamko lililotoka kwenye kinywa cha Mungu. Narudi haraka kutazama kwenye maandiko, tamko linachukua muda gani? Nagundua kwenye kitabu cha Mwanzo 15 mstari ule wa 18 kwamba tamko lina tabia ya kutembea, lina tabia ya kutenda dhambi kwa vizazi vinne. Sasa narudi kwenye toba kwamba mimi ni wa kizazi kipi? Wewe sio wa kizazi cha pili, wewe sio wa kizazi cha tatu. Nina hakika kuna uwezekano mkubwa wewe ni wa kizazi cha nne. Kwa roho ya neema na kuomba imeachiliwa kwa ajili ya kizazi cha nne, ili waondoke sasa utumwani, ili watoke kwenye yale mateso. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa ukifanikiwa, kuna watu tumewasaidia, ukifanikiwa kumfanya Mungu agairi, alifute tamko, basi tamko jingine lolote lile halitakuwa tena na nguvu juu yako. Na ndio maana tunasema jitahidi, jitahidi kuomba, jitahidi tufunuliwe hayo mambo yaliyojificha, tufunuliwe hayo mambo yanayotutesa, ili tumfanye Mungu kwa hili, Mungu gairi, gairi katika hili. Bwana, si tumeona? Bwana, mimi nimeona, mwenzangu ameona. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikusomea andiko moja alafu tumalize ili neno la kimamlaka. Ngoja tulimalize, tutoe utata. Nyosha mkono wako kama unataka ni utoe huu utata, tuombe kwa kifupi sana kwenye hii section moja. Haleluya. Mungu ni neno mwenyewe. Amen. Na katika neno lake ndiko tunauona ushindi. Sema amina tena. Katika neno lake ndiko tunaona kutegemezwa. Katika neno lake ndio tunapomuona Mungu akihusika na maisha ya kila mtu. Nasema hivi, neno la Mungu hii namba 2 lilikasimishwa na Mungu mwenyewe kwa Adamu. Neno lilikasimishwa na Mungu mwenyewe kwa Adamu. Kwa Adamu ana maneno akiyasema, Mungu hana shida nayo. Sasa ni lipi ambalo limetamkwa? Kuna watu ambao wametamkiwa baraka, namaliza, sio na Mungu tu, na mtu, na wakaona zile baraka zikisimama nao katika ulimwengu wa roho. Ndio maana kama utanisikiliza vizuri, maadamu mamlaka imekasimishwa kwa Adamu, tunaona kwamba Esau alilihitaji sana neno kutoka kwa baba yake, ambalo lile neno litakalotamkwa na Isaka litayaratibu maisha ya Esau siku zote za maisha yake pamoja na uzao wake. Lakini tazama, lile neno lilikuwa la muhimu sana. Mnanitazamaje? Lile neno lilikuwa la muhimu sana, na ndio maana mke wa Isaka alipolisikia akamkimbilia Yakobo, amwambia Yakobo, liko neno linalotoka kwenye kinywa cha baba, na hilo neno limeelekezwa kwa Esau. Lakini nataka tuvunje utaratibu sasa, ili wewe lile lile neno Analopaswa kuambiwa Esau uambiwe wewe. Kwa nini? Hilo neno litakalotamkwa juu yako na baba yako litayakamata maisha yako na vizazi vyako. Hivyo basi tazama, kama kuna neno jema ulilotamkiwa na baba yako, kuna uwezekano ukaishi maisha ambayo yanafanania na lile tamko lililotoka kwenye kinywa cha baba yako. Hapo hakuna wa kunikataza nikisema. Hayupo. Kuna watu maisha yao yameharibika kwa neno lililotoka kwa wazazi wao. Wapo. Alafu mzazi wake sio kwamba ameokoka. Alafu wako walokole mpaka kucha, walokole mliookoka mpaka kucha. Inawezekana nao huko hapa. Baba kule Moshi anataka kukutolea neno la baraka. Na chakula chake sio asali. Chakula chake ni vege. Nataka uniletee chakula nitakachokula ili niachilie neno la baraka kwa ajili yako. Mimi ni mlokole. Hicho sitafuta. Hiyo sitaleta, sitaleta, sitaleta. Unajua pale hakusema mletee ulevi, mletee mbege. Sasa hapa watu wanaanza kunikosoa, baba ulokole huna, hata tufanyeje hapa tumegundua. Nini? Baba anakusubiri utoke mjini uende pale shambani, pale nyumbani, umpelekee kambuzi kalikonona, kandafu kalikonona, umchinjie, umtengenezee, umpelekee na kambege. Alafu unajua asemi maneno mengi sana. Anasema wewe, wewe nani, wewe nani, wewe ndio Max, mimi naitwa Max. Max, anaongeza hapo neno kubwa. Max nini? Unajua nini Kimeru ni mkubwa. Max Maliwe, anaongeza maneno mengi. Alafu asemi maneno, anasema tu tu tu, kila utakachogusa tu tu tu, kila kinacha mate yametoka wapi? Yametoka kwenye kinywa. Cheki sasa. Nakuja Dar es Salaam na yaishi yale mate. Nikifuga ng'ombe zinatoa maziwa. Nikifungua biashara, biashara inaenda. Shauri ya tu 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 tu. Hapo unajiona wewe mjanja, mjanja. Simama basi kwa miguu yako na ujanja wako. Simama, simama. Simama. Nilisema leo ni waloge. Pale niliona kama vile hiki kipengele watu ni kama vile watu walikuwa wanafunga break. Nataka tuzungumze na Mungu hata usiku wa leo kwamba Mungu, kuna uwezekano ninaliishi tamko, maisha haya yaliyo juu yangu na naliishi tamko lililotoka kwenye kinywa chako. Inawezekana wazazi wangu wali misbehave, tabia yao haikukupendeza, waliyafanya yale yaliyo machukizo machoni pako, ikakupasa useme neno, na mimi naishi katika hilo neno, natembea ndani ya ile neno, lakini kwa neno lako umesema waweza kugairi. Gairi kwa ajili ya lile ulilolisema juu ya malango ya familia ninakotoka.
Amen.
Mungu atafanya. Lia, omboleza, lia, omboleza, utafunuliwa mambo mengi sana. Mshike jirani yako mwambie kuna haja kuomba sana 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 sana. Kwa nina mambo matatu ya muhimu sana kabla sijatoka hapa kwenye hiki kipengele. Nina mambo matatu. Nimekuambia kwamba tutashughulika na matamko, lazima tuyajue yanavyoathiri maisha yetu. Tutashughulika na viapo, lazima tushughulike na viapo. Tutashughulika na kitu kinachoitwa agano. So vyote hivi vimeathiri maisha yetu ya kiroho na hata maisha yetu ya kiuchumi. Inua mkono wako juu, kamata na sadaka yako kabisa. Najua nimekuudhi leo, nimekuudhi. Ndio, wacha uudhike, wacha uudhike, wacha uudhike. Lakini ilikuwa ni sehemu ya muhimu sana Eti wapendwa. Hebu haikuwa na umuhimu wote hii sehemu
Ni ya muhimu sana. Ni ya muhimu sana.
Ilikuwa na Hebu nione watu wanasema ilikuwa na umuhimu sana.
Muhimu sana.
Sasa utaona kitu kitakachotokea. Ndio maana, hebu sema ndio maana wakati ulikuwa umesimama hivyo hivyo.
Ndio maana
Biblia ikakoroga zege ikasema hivi, waheshimu baba na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Aliyetoa nchi ni Bwana, lakini ili ukaishi katika hiyo nchi, waheshimu baba na mama yako, hata kama ni wachawi, waheshimu.
Amen.
Nasema waheshimu.
Amen.
Nasema waheshimu.
Amen.
Okay, inua mkono wako juu. Oh, neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu,
inauisha roho yangu,
ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono ya oh, mikono yangu, mikono yangu nainua juu, mikono yangu nainua juu, ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu, na moyo wangu, na moyo wangu nainua,
ninakushukuru na kuinulia mikono yangu juu, mikono yangu yangu juu, na moyo wangu nainua juu,
juu, na moyo wangu Baba nainua juu, wewe ninakusifu peke yako na kushukuru
na moyo wangu nainua juu, ninakusifu na kushukuru na
na kuinulia mikono yangu juu.
yangu juu.
Ishia hapo. Inua mikono yako, usishike sadaka yako kwanza. Mikono yako tu, mikono yako peke yake. Mikono, sadaka iweke hapo pembeni kwanza. Mikono yako tu, mikono yako. Mikono yako. Hebu sema maneno haya, Ee Mungu,
Ee Mungu,
leo hii nazidi kufunguka kwa njia ya neno lako.
leo hii nazidi kufunguka kwa njia ya neno lako.
Nimetambua na kujua neno ulikwisha kuliachilia juu ya mwanadamu na wala si juu ya shetani, Ukaliweka ndani ya moyo wa mwanadamu.
Nimetambua na kujua neno ulikwisha kuliachilia juu ya mwanadamu na wala si juu ya shetani. Ukaliweka ndani Ya moyo wa mwanadamu.
Unasubiri hilo neno litoke huko moyoni, kupitia kinywa, kupitia kinywa, likapate kufanya sawa sawa na ulivyoliachilia ndani ya moyo wangu.
Tunasubiri hilo neno litoke huko moyoni, kupitia kinywa, kupitia kinywa, likapate kufanya sawa sawa na ulivyoliachilia Ndani ya moyo wangu.
Baba, ninaungama mbele yako kutokana na uelewa wangu.
Baba, ninaungama mbele yako kutokana na uelewa wangu.
Tazama e Bwana, shetani alinifumba nisiyajue haya.
Tazama e Bwana, shetani alinifunga nisiyajue haya.
Shetani alinifunga nisiyajue haya.
Shetani alinifunga nisiyajue haya.
Lakini tazama sasa, nimeyajua kwamba kumbe maisha yangu yanaweza yakaratibiwa na tamko lililotoka kwenye kichwa chako, kwenye kinywa chako Mungu, na katika kinywa cha mwanadamu kama mimi.
Lakini tazama sasa, nimeyajua kwamba kumbe maisha yangu yanaweza yakaratibiwa na tamko lililotoka kwenye kinywa chako, kwenye kinywa chako Mungu, na katika kinywa cha mwanadamu kama mimi.
Hivyo e Bwana, inawezekana maisha ninayoyaishi ni matokeo ya neno, ni matokeo ya tamko lililotoka kwenye kinywa chako.
Hivyo e Bwana, inawezekana maisha ninayoishi ni matokeo ya neno, ni matokeo ya tamko lililotoka kwenye kinywa chako.
Inawezekana nilivyo hivi leo ni Ni matokeo
Inawezekana ilivyo hivi leo
ya neno, ni matokeo ya tamko lililotoka kwenye kinywa cha mtu kama mimi.
ya neno, ni matokeo ya tamko lililotoka kwenye kinywa cha mtu kama mimi.
Tazama e Bwana, tuko mbele yako kukulilia na kukusii, likiwepo tamko la hukumu lililoinuliwa juu ya malango ya nyumba ninakotoka, waweza e Bwana kugairi kwa ajili yangu kutokana na ule uovu uliokugharimu, uliokufanya ukatoa tamko la hukumu ya haki juu ya familia ninakotoka.
E Bwana, tuko mbele yako kukulilia na kukusii, ikiwemo tamko la hukumu lililotumikiwa juu ya malango ya nyumba ninakotoka, waweza e Bwana kugairi kwa ajili yangu kutokana na ule uovu uliogharimu, uliokufanya ukatoa tamko la hukumu ya haki juu ya familia ninakotoka.
Inawezekana hilo tamko limetoa uhalali wa tamko jingine lolote lile litakalotoka kwenye kinywa cha mwanadamu likapate kuhusika na maisha yangu.
Inawezekana hilo tamko limetoka uhalali wa tamko lingine lolote lile litakalotoka kwenye kinywa cha mwanadamu lakini kuhusika kuna maisha yangu, lakini
Lakini umenihakikishia, inua mkono wako juu tena kabisa, mwambie umenihakikishia kwamba tazama, ukigairi, ukigairi Mungu, ukigairi Mungu, ukigairi Mungu, lile tamko halina nguvu tena juu yangu, na matamko mengine yote yanafutiliwa mbali.
umenihakikishia mabao ukigairi Mungu, ukigairi Mungu, ukigairi Mungu, lile tamko halina nguvu tena juu yangu, na matamko mengine yote yanatupiliwa mbali.
Nipe kwa neema yako kukulilia, kukuombolezea, ili e Bwana upate kugairi kwa ajili ya ile hukumu, hukumu ya haki iliyosimama kwenye malango ya nyumba ya familia ninakotokea.
Hivyo kwa neema yako na kulilia, kuombolezea, hivyo e Bwana upate kugairi kwa ajili ya ile hukumu, hukumu ya haki iliyosimama kwenye malango ya nyumba ya familia ninakotokea.
Katika jina la Yesu, nipe hiyo neema, nipe hiyo neema ya kuomba sasa kwa kuugua kusikowezekana kutamkika, kwa maana maisha yangu kwa jinsi yalivyo ni matokeo ya tamko lililotoka kwenye kinywa chako au kwenye kinywa cha mwanadamu kama mimi.
Katika jina la Yesu, nipe hiyo neema, nipe hiyo neema ya kuomba sasa kwa kuugua kusikowezekana kutamkika, kwa maana maisha yangu kwa jinsi yalivyo ni matokeo ya tamko lililotoka kwenye kinywa chako au kwenye kinywa cha mwanadamu kama mimi.
Hivyo e Bwana, kwa neema hii nachuchumilia mbele ya kiti chako cha neema na rehema.
Hivyo e Bwana, kwa neema hii nachuchumilia mbele ya kiti chako cha neema na rehema.
Nipe hiyo nafasi, nipe hiyo nafasi, nipe hiyo nafasi, nipe hiyo nafasi.
Nipe hiyo nafasi, nipe hiyo nafasi, nipe hiyo nafasi, nipe hiyo nafasi.
Inua mikono yako juu tu, anza kuomba kwa nguvu, mwambie Bwana, unahusika, unahusika na hali yangu niliyo nayo, unahusika Mungu na hii taabu na mateso ninayoyapitia kutokana na neno lililotoka kwenye kinywa chako. Unahusika na haya maisha ninayoyaishi ya kudharauliwa, ya kupuuzwa, ya kila ninachokifanya akisogei hatua. Kuna uwezekano mkubwa e Bwana, ninatoka kwenye familia ambayo tayari kuna tamko la kinywa chako lililotoa hukumu kutokana na ule uovu ulioinuliwa kwenye ile familia ninakotoka. E Bwana, tazama walifanya ibada wakaniinua na kunipa jina. Tazama walifanya ibada na kuniinua na kunipa jina. Tazama hilo jina limeambatanishwa na ule uovu. Tazama hilo jina limekamata moyo wangu. Tazama hilo jina limehusika na maisha yangu. Tazama hilo jina limehusika na aina ya magonjwa yanayonitesa na kutesa kwenye malango ya familia ninakotoka. Tazama aina ya uchumi ninaopata ni matokeo ya lile tamko lililotoka kwenye kinywa chako. Mungu wangu, nakupigia magoti, nakupigia magoti, nakupigia magoti, uliyejaa na wingu, uliojawa na wingi wa huruma na rehema. Waweza e Bwana ukagairi kwa ajili ya ule uovu. Waweza e Bwana ukagairi kwa kiwango e Bwana cha kuachilia tamko la ushindi, tamko la tofauti na lile la kwanza uliolitamka kwa ajili yangu, katika jina la Yesu. Tazama e Bwana, kwa neema yako unaiachilia damu yako ya thamani iliyomwagika pale Calvary, ndio pekee ambayo inahusika kama wino wa kufuta kumbukumbu ya kufuta lile tamko lililosimama kwenye malango ya familia yangu. Umenisubiri e Bwana, niipaze sauti yangu mbele ya kiti chako cha neema na rehema kwa yale yote ambayo nimekuwa nikiyaona yakifanyika kwenye malango ya nyumba yangu. Umenipa e Bwana kwa neema hii kuipaza sauti yangu tena kwa upya e Mungu, nikijua hakuna mwingine wa kunifuta haya machozi, hakuna mwingine wa kunisaidia, hakuna mwingine wa kunitetea. E Bwana, ingilia kati, ulibatilishe hilo tamko kwa damu ya mwanao Yesu. Omba, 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 mwambie Bwana, inatosha maisha niliyoishi, inatosha maisha niliyoishi, inatosha maisha niliyoyaishi, inatosha. E Bwana, anza nami msimu mpya. Mwambie Bwana, anza nami msimu mpya, achilia mabadiliko ndani yangu e Bwana, kwa maana najua ukiliondolea mbali lile tamko, kuna mambo yanayokwenda kufanyika, kuna nguvu ya ajabu inayokwenda kunijilia juu yangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen, amen, amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Kamata sasa sadaka yako, kamata sadaka yako. Nilikuwa na nia kabisa tuombe muda mrefu kweli, sikujua kama nitashikwa, lakini nilivyoona mioyo ya watu ilivyokaa, nikasikia ni vizuri nikagusia haya, nami ninaona hata na mimi nasikia kupunguza kitu. Pigie Bwana Yesu makofi. Tunaendelea na haya maombi. Kuna vitu ambavyo Mungu anataka tuvifanye kwa nguvu sana. Kesho na kushirikisha. Kesho tutakuwa na toba maalum sana ya hii kipengele cha pili na kipengele cha tatu. Tutaanza kufanya toba kwa ajili ya madhabahu. Alafu ninakuandaa tutakapofanya toba kwa ajili ya madhabahu. Yako mambo mengi ambayo tumefunuliwa. Tutafanya hiyo toba, lakini jiandae wewe kuijenga madhabahu ya Mbezi Beach kwa upya, ya Mbezi Luis kwa upya, kwamba tunaingia madhabahuni na sadaka zetu siku ya Ijumaa za kuhakikisha kwamba tunaanza kubadilisha muonekano wa madhabahu hii kabla hata hamjajenga, mko kwenye ujenzi, kabla haijajengwa lazima tuibadilishe muonekano wake katika ulimwengu wa roho. Kwa tuna kazi ya kubadilisha muonekano wake katika ulimwengu wa roho. Jiandae kwa namna Mungu atakavyokutia nguvu, na nitakusaidia maneno haya. Ikiwa na wewe umekuwa miongoni mwao wa kutamka maneno juu ya madhabahu hii, umekuwa miongoni mwao wa kuachilia maneno mazito magumu juu ya madhabahu hii, inawezekana ni kwa njia ya kile ulichokiona kwa waimbaji, labda umekiona kwa njia ya wazee wa kanisa, labda umekiona kwamba hiki mchungaji ni udhaifu wake, ukasimama ukanena mazito kwa ajili ya mchungaji, kwa ajili ya madhabahu hii, kwa ajili ya waimbaji. Ninakupa shauri, ninakupa shauri. Kama tunataka tuanze vizuri, ni saa ya kuchuchumilia miguuni kwa Bwana, kumwambia Bwana, yoyote tuliotamkiana juu ya madhabahu hii tunayafuta, tunayafuta, tupe kuanza tena upya. Amen. Kwa utaona umuhimu wa maombi ya siku ya Ijumaa. Mungu akupe neema hiyo. Inua sadaka yako sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumekuungama wewe, tumekukiri wewe, sawa sawa na neno lako la Kumbukumbu ya Torati mstari ule wa 26, 17 hadi 19. Ulisema wazi kwamba tukikuungama na wewe utatuungama sisi. Nami natamani e Bwana, jioni ya leo, usiku wa leo, uwe sababu ya wewe kutuungama tena kama nasi tulivyokuungama. Zaidi sana ukiyapiga muhuri yale yote tuliyoyapokea kutoka kwako ndani ya mioyo yetu. Na sadaka hii tunapoifikisha mbele ya kiti chako cha neema na rehema, ikapate kuwa mshuhudiaji wa yale tuliyoyafanya mbele ya kiti chako cha enzi, mbele ya kiti chako cha neema na rehema, kwamba tumechoka, kwamba tumeingia kwenye kukatishwa tamaa, tumetambua hekima inayotoka kwako na maarifa yanayotoka kwako yaliyobebwa na neno lako e Bwana. Hivyo sadaka hii iwe sehemu ya kukushangilia na kukutukuza kwa namna ambavyo wewe peke yako Mungu umetuungama na sisi tumekuungama kupitia madhabahu hii, katika jina la Yesu, amen. Asante. Makofi basi.
Hayo makofi ongeza tena kwa ajili ya Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni kukaribisha sasa kwa ajili ya sadaka. Praise team, karibuni. Lakini niendelee kushukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye amekupa neema ya kuwepo hapa. Na kumbuka, unapoomba hapa ni ufunguo tu unapewa, una nafasi ya kuendelea zaidi, zaidi na zaidi. Kuna maeneo ambayo unayafahamu wewe, mengine umeyaona kwa wazi, mengine umeyasikia kwa kusimuliwa. Kuyapeleka mbele za Bwana na kuomba toba Kila itwapo leo, na bila shaka Mungu hajawahi kuwa jeuri wa kiasi hicho, atakutokea. Bwana Yesu asifiwe. Atakutokea. Karibu tafadhali.